Ni ukweli usiopingika ya kwamba kupuuza na kiburi ni ukame katika jamii yenye mshikamano, lakini hekima bora ni ile jamii yenye umoja na maelewano. Hapa ni katika viwanja vya Mnadani, Kigamboni, Dar es Salaam, moja kati ya jamii zenye maelewano ambazo kimsingi hii leo wamekutana kwa pamoja kwa ajili ya kutoa heshima na salamu za mwisho kwa mbunge wao Dr. Faustin Ndugulile. 2010 ilikuwa ni kama ndoto kwao kufanya maamuzi yaliyo sahihi na kumchagua kiongozi ambaye atakwenda kuwasemea bungeni, lakini hatimaye hii leo Desemba 3, 2024 imekuwa ni huzuni kwao kwa kumwaga na kutoa salamu za mwisho. Miaka 55 ilikuwa na simulizi ya panda shuka ya maisha yake, imekuwa ni kielelezo kizuri kwa vijana na viongozi wengi ambao wanatamani kuwa ama kuishi falsafa ya kiongozi Dr. Faustin Ndugulile. Na hii leo tutakwenda kusikia Mwana Central namna ambavyo wana Kigamboni wenyewe wameguswa na wanatamani kumzungumzia Dr. Faustin Ndugulile. Nimekutana pia na brother hapa. Habari yako kaka?
Salama.
Salama kabisa.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Sefu Matulanga, ni katibu mkuu wa madereva bajaji kituo Ferilami. Nimekuja hapa kwenye msiba wa mbunge wetu Dr. Faustin Ndugulile ambaye sisi kama madereva wa kituo cha bajaji Ferilami alikuwa ni mlezi wetu. Alikuwa nasi kuanzia tulivyoanza harakati zetu mpaka sasa, na kipindi ambacho tunapewa eneo la kufanyia kazi Dr. Faustin Ndugulile ndo aliyekuwa mstari wa mbele kutusimamia sisi, na yeye ndiye aliyetukabidhi nyaraka za kufanya kazi katika eneo la bandari pale Ferilami. Yeye ndo alitusimamia kwa namna moja ama nyingine. Kwa sisi kama madereva bajaji wa kituo cha Ferilami kwa namna moja ama nyingine tumehuzunika kwa kiasi kikubwa sana.
Kitu gani ambacho mtaendelea kuishi nacho kukikumbuka kila wakati kama sehemu ya kielelezo kuendelea kumwenzi Dr. Faustin Ndugulile?
Kielezo namba moja ni ukaribu. Dr. Faustin Ndugulile alikuwa karibu na sisi sana kwa namna moja, yani ilikuwa tukimpigia simu kwamba sisi bwana kuna tatizo limetukuta hapa kituoni kwetu, basi kama yupo karibu na eneo la Kigamboni atafika pale, anatatuita viongozi, bwana kuna kitu gani ambacho kinasumbua bwana, kuna moja mbili tatu, basi anatupa msaada, au kama kuna sehemu ambayo anapata twende tufuate maelekezo, basi tukawa tunaenda. Yani hivyo alikuwa karibu na sisi sana kwa yani karibu karibu sana. Kwa hiyo kifupi bwana tumeondokewa na mtu ambaye alikuwa yuko pamoja na sisi kwa kiasi kikubwa yani.
Asante sana.
Asante pia.
Haya, huyo ni miongoni mwa mwananchi ambaye anaishi hapa Kigamboni na imekuwa ni sehemu ya simulizi kwake kumwelezea Dr. Faustin Ndugulile kwa yale ambayo ataendelea kuyaishi kama kiongozi wa madereva bajaji eneo la feri, lakini kwa kile ambacho wataendelea kumwenzi Dr. Faustin Ndugulile. Lakini haishi mpaka iishe kupata simulizi nzuri za watu mbalimbali ambao wanamfahamu pia Dr. Faustin Ndugulile. Leo tunatamani kusikia sauti za wanakigamboni zaidi, namna ambavyo wataendelea kumwenzi na kumkumbuka Dr. Faustin Ndugulile. Inakuwaje brother?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Faida ya Mklauzania ambaye anafuatilia Central, unaitwa nani?
Naitwa Hassan Saifo, ni mwananchi wa Kigamboni.
Dr. Faustin Ndugulile amekuwa akielezwa kwa namna tofauti. Natamani kusikia kwa vijana namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana naye, namna ambavyo mmekuwa mkiishi naye, namna gani ambavyo mnamfahamu na amekuwa akishirikiana vipi na vijana katika kipindi chake chote ambacho amekuwa akishiriki kama kiongozi wa umma.
Hakika Dr. Faustin Ndugulile alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi mnyenyekevu, alikuwa ni rahimu na alikuwa ni mtu wa watu, mtu wa kukimbiliwa. Na mara zote pale ambapo vijana tulikuwa na majambo, unajua tulikuwa na michezo, tulikuwa na mabonanza, Dr. Faustin Ndugulile alikuwa mko mstari wa mbele kuhakikisha anasapoti juhudi na jitihada za vijana. Ilifika hatua hata pale ambapo tulikuwa tukihitaji mialiko ya kwenda kutembelea bungeni, Dr. Faustin Ndugulile alikuwa akijitoa akilazimisha vijana kwenda kutembelea. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa aina yake, ni mfano wake kuweza kutokea kwenye uongozi.
Kama vijana, nini mtamkumbuka nacho kuendeleza falsafa zake na maisha yake ambayo alikuwa akishirikiana nanyi mara kwa mara?
Kwanza kabisa mtamkumbuka Dr. Faustin Ndugulile kwa kutufanya mpaka leo hii Kigamboni kuendelea kuishi kwa amani. Kama utakumbuka vizuri ndugu mtangazaji, Kigamboni ilikuwa iko sehemu ya kuuzwa, lakini Dr. Faustin Ndugulile alisema kwa faida ya wananchi wa Kigamboni, alisimama imara kuitetea Kigamboni isiweze kuondoka. Lakini pia mpaka anafariki Dr. Faustin Ndugulile alikuwa akipigania daraja hili la Kigamboni ambalo watu wanalipa, akipigania watu wasilipe, wananchi pamoja na vyombo vyao. Lakini Pia hata huduma ya kivuko ni mtu ambaye alisimama imara kuhakikisha anatengeneza ushirika, pia kampuni binafsi ziweze kuja. Mpaka sasa hivi tunaona kuna Azam ambao wamewekeza. Yale yote ni maono ya Dr. Faustin Ndugulile. Kiukweli tumepoteza mtu, tumepoteza kiongozi, na kama taifa, kama wana Kigamboni tunasikitika mno kumpoteza Dr. Faustin Ndugulile.
Asante sana. Unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Mwalimu Songa Mbele,
Mwalimu Songa Mbele. Mwalimu ni mkazi wa hapa Kigamboni.
ni mkazi wa hapa Kigamboni. Ndio.
Natamani kufahamu pengine kwa mara ya kwanza unasikia jina la Faustin Ndugulile ama unamfahamu kwamba huyu ndio Faustin Ndugulile. Ulikuwa unamfahamu kwa namna gani?
Dr. Faustin Ndugulile tumemfahamu muda mrefu kabla hajawa mbunge, kwa sababu familia yake wako hapa na tulikuwa tunasali nao kanisa moja. Lakini pia tumemfahamu baada ya kuwa mbunge na tumekuwa tukishirikiana naye kwenye kazi mbalimbali za ujenzi wa Kigamboni.
Hatupo naye tena na leo tumekutana kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho na kumwaga. Kipi ambacho kitabaki kama sehemu ya kumbukizi ya kuishi maisha yake na namna ambavyo amewapigania wana Kigamboni?
Daktari amefanya mengi. Amefanya mengi kama mbunge. Kubwa kabisa mimi lililonigusa, nakumbuka sana kipindi kile ambapo Kigamboni ilikuwa inataka kuuzwa. Alitupambania kwa sababu wakati tulikuwa kwenye ekaeka hatujui hatima yetu. Lakini yeye alitupambania na hatimaye Kigamboni bado ikabaki kwenye miliki za wananchi. Na bado baada ya hapo ameendelea kupambania maendeleo ya Kigamboni, hasa ilipokuwa wilaya. Tumepata ofisi za wilaya na sasa barabara zinaendelea kuimarika.
Asante sana mama.
Asante.
Kwenye huu mstari ambao unaoshuhudia hapa mtazamaji, wapo wengi ambao wamepanga mstari kwa ajili ya kwenda kutoa salamu zao za mwisho za kumwaga Dr. Faustin Ndugulile. Kaka yangu, habari yako?
Nzuri za saizi.
Kwema kabisa.
Mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Mikael.
Mikael.
Yes.
Mikael, kwa namna gani ambavyo umeguswa na msiba huu wa Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa jimbo hili?
Najisikia vibaya sana kwa kuondokana na mbunge wenu, na sitampata mbunge mwingine zaidi ya huyu. Ametetea Kigamboni kwa ilivyo. Mpaka sasa nasikia majonzi makubwa.
Kitu gani ambacho unamkumbuka nacho zaidi?
Nakumbuka sana sana kwa takata la Kigamboni la kuuzwa, alitetea sana mpaka likarudishwa tena. Mpaka hivi sasa tunaishi vizuri kwa amani.
Asante sana na poleni sana.
Amina.
Swala la Kigamboni kuuzwa limekuwa limewagusa watu wengi kwa kutetewa haki yao ya msingi ambayo mara kwa mara wamekuwa wakizungumza na imekuwa kama sehemu ya kukumbukwa zaidi. Kaka, habari yako?
Safi sana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Salum Ali, katibu wa CCM tawi Puna.
Kigamboni kubwa, unakaa maeneo gani?
Mimi nakaa Pemba Mnazi, mtaa wa Puna Center.
Kipi ambacho kitakuwa ni sehemu ya simulizi nzuri ya kuendelea kumsimulia Dr. Faustin Ndugulile kwako binafsi?
Kwanza katika swala zima la mradi wa KDA na kututetea wananchi wake kwamba tubaki na tuendelee na utaratibu kama wa zamani. Lakini pia kututetea sisi wakazi wa Pemba Mnazi juu ya swala zima la barabara zinazoendelea kujengwa sasa hivi za lami zinazoelekea Tundu Songani na Kimbiji.
Asante sana.
Asante.
Tupo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kiteto, Mheshimiwa Remidius, ambapo kimsingi naye ameungana na Watanzania kuja kumpumzisha Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile ambaye amezikwa hapa katika eneo la Mwongozo Kigamboni, Dar es Salaam. Mheshimiwa, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Pole kwa msiba.
Pole kwetu sote.
Kabisa. Hii leo tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile. Ipi ambayo itabaki kuwa alama kwako na kuishi kama sehemu ya falsafa ya maisha yake?
Yapo mengi na leo tumesikia watu mengi yamezungumzwa, lakini kubwa kwangu ni ustahimilivu. Ustahimilivu kwa sababu kila mtu ana historia yake. Mimi ninamkumbuka sana Ndugulile wakati nikiwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Na hata kabla ya kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa, naweza nikasema miongoni mwa watu ambao walikuwa wananiinspire, wanafuatilia kazi zangu ambazo nazifanya, kutiana moyo, alikuwa ni Bwana Ndugulile. Kwa hiyo alikuwa anaendelea kutuongoza sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunatumika vizuri, tunakuwa stahimilivu, lakini pia tunakuwa na uadilifu mkubwa. Ni jambo ambalo la msingi. Nimekuwa nikikutana naye pale Dodoma mara nyingi wakati anakuja, na ndio maana nimelazimika kutoka wilaya ya Kiteto kuja mpaka hapa. Tuna mambo mengi ya kujifunza, ustahimilivu. Ustahimilivu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Wakati hii leo Watanzania walio wengi wakijitokeza hapa eneo la Kigamboni katika viwanja vya Mwongozo ambapo kimsingi Dr. Faustin Ndugulile amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Kutoka Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam, katibu wa itikadi na siasa na uenezi wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi Ali Bananga naye ni miongoni mwa Watanzania ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumpumzisha ndugu yetu Faustine Ndugulile kwenye nyumba yake ya milele. Kaka yangu, habari yako?
Nashukuru kaka.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Pole kwa msiba.
Pole yetu sote. Pole yetu sote.
Ndani ya chama na kwenye falsafa nzima masuala ya uongozi, kitu gani ambacho kitabaki kuishi katika maisha hususan kwa watu mbalimbali kwenye nafasi za uongozi, iwe ni sehemu pia ya kuendelea kumkumbuka zaidi?
Natamani watu wote wawe viongozi wengi wawe wa kweli na ambao hawafichi wanachojisikia kama Ndugulile. Faustine alikuwa mtu wa aina hiyo. Nakumbuka wakati mmoja kuna changamoto za kiuongozi nilipitia, he was the only one alikuwa akisimama na mimi muda wote na kunishauri. Na hata wakati nisipompigia simu alikuwa akilalamika kwamba najua unapitia nini na huwezi kuzungumza na mimi. Zungumza na mimi. Alikuwa mshauri. Alikuwa mtu ambaye ananiita nyumbani kwa mama yake pale, tunakaa na kuzungumza sana. Ni kiongozi na ufahamu, alikuwa ni mwenyekiti wa wabunge wa CCM mkoa wa Dar es Salaam. Mtu ambaye kila mmoja alirely on him. Na sisi CCM tunauona utumishi ambao umekoma, lakini ulioacha reflection kubwa kwa watu wa mkoa wa Dar es Salaam na bunge kwa ujumla wake.
Kipi ambavyo vijana wanaotamani kuingia kwenye siasa wanapaswa kujifunza kwake?
Mosi ni hamu ya kutaka kuwa. Kumbuka mtu huyu ni mbunge kipindi cha tatu katika jimbo la Kinondoni tangu la Kigamboni wakati linaanza. Lakini kumbuka mtu huyu aligombea uchaguzi wa 2020 wakati maiti ya babake ikiwa mochwari. Na aliweza kushinda tena, alishinda mbele ya wagombea wengi. Ile hamu ya kushinda ni mfano mkubwa ambao Faustine alikuwa kauvaa. Faustine was a lion, na alikuwa simba kweli ambaye na aliniambia hata tulikuwa tunazungumza kuhusu uchaguzi akasema niamue kupumzika, lakini nisipoamua wajiandae kwa safari ngumu zaidi. Kwa hiyo I know the man.
Asa, asante sana.
Mtu sana. Thank you bro.
Ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umupe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umupe Bwana, astarehe kwa amani. Raha ya milele umupe Bwana, apumzike kwa amani.
Ya familia Ndugulile tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kushirikiana nasi katika kipindi chote cha msiba wa kaka yetu marehemu Dr. Faustin Ndugulile. Tumefarijika sana kwa uwepo wenu kwa kipindi chote, kwa msaada wa hali na mali hadi tumehitimisha leo safari yake ya mwisho. Kwa namna pekee tunawashukuru wote ambao walijitoa kwa namna pekee katika kipindi chote alichokuwa anapatiwa matibabu na hadi mauti yalipomfika. Mungu awabariki sana.
Ni safari ya mwisho ya Dr. Faustin Ndugulile, mbunge wa jimbo la Kigamboni ambaye ametangulia mbele za haki na mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO kwa kanda ya Afrika, ambapo kimsingi Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Viongozi wa jumuiya, ile eneo naomba lile wazi, naomba tena hapa.
Na hii unayoiona hivi sasa ndiyo nyumba yake ya milele ambayo amepumzishwa. Halaiki wa Tanzania wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge na viongozi wengine wa serikali ambao kimsingi wameshuhudia tukio hili la kumpumzisha Dr.
Zamba Medical School, majirani karibu,
Faustin Ndugulile katika nyumba yake ya milele. Ni jambo ambalo kila mwanadamu atalipitia, wakati na muda gani hakuna anayefahamu.
majirani asante, naweza kwenda.
Kimsingi na sekondari ni kuhakikisha kwamba yale maisha yaliyobaki kuyaacha yawe sehemu ya simulizi nzuri, kama ambavyo mara kadhaa watu tuliowahoji wamekuwa wakihadisia hadithi ya Dr.
Zamba Medical School Group mnaweza kwenda. KT Group naomba mjiandae.
Faustin Ndugulile kwa falsafa mbalimbali za uongozi na namna ambavyo amekuwa akiishi kwenye jamii.
NHIF nyuma ya KT naomba mjiandae. Hao Zamba Medical Group naomba 60 ikiongozwa na mwenyekiti wa kamati Frederick Daktari
Hapa ni Kigamboni katika eneo la Mwongozo, eneo ambalo ndilo alilopumzishwa Dr. Faustin Ndugulile. Mimi ni Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo, na haya ndiyo maisha ya mwisho ya Dr.
Mgeni Dr.
Faustin Ndugulile, lakini hadithi yake na simulizi yake bado tutaendelea kuisimulia.